Bado tunasogeza updates kutokea kwenye msiba wa mke wa meneja Babu Tale, na nimekutana na moja kati ya watu ambao walishawahi kufanya kazi kwa muda mrefu sana na Babu Tale, pengine Zamaradi Mketema. Shikamoo kwanza.
Marahaba, mzima.
Mzima, pole sana na msiba.
Asante, pole na wewe.
Asante sana. Mimi kwangu msiba ulikuwa ni taarifa ya ghafla sana, kwa sababu sikuwahi kusikia kama anaumwa na kila kitu, sijui kwako.
Mi kuumwa kwake nilisikia, lakini aliniambia Tale na aliniambia juzi, lakini tulikuwa tu, ilikuwa kama ni mazungumzo baada ya habari tu, yani mnaongea vitu vingine out of nowhere, alafu akanambia tu unajua Shamsa yuko ICU. So nikashtuka kidogo, kushtuka akanambia lakini una haja ya kushtuka, maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo wewe tuongee tu tunachoongea. Kwa hiyo nikawa kama niko kwenye sintofahamu, unajua mtu anaumwa lakini hutegemei kama mambo yanaweza yakawa hivi yalivyo. Kwa hiyo leo nilivyosikia kifo ndio nikawaza kwamba ni ile taarifa ambayo alinipatia, you understand. So ikabidi nimpigie, kumpigia nikakutana na kakake, akanambia ni kweli. Yeah.
Na uhakika kwa sababu wewe unajuana sana na Babu Tale, basi utakuwa kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unamfahamu mke wake hata kwa udogo. Watu wengi hawamfahamu. Ukiambiwa umpe maneno mawili matatu kumdescribe, unaweza ukasemaje?
Alikuwa ni mtu wa familia sana, ni mama ambaye anapenda na kukaa na watoto wake, pamoja na kwamba mume wake alikuwa yuko kwenye spotlight, lakini alikuwa na maisha yake aliamua maisha yake ya pembeni, hakutaka kuwa mbele kama mume wake. Kwa hiyo ni mtu tu wa familia, ni mke, ni mtu smart, alikuwa tu ana akili, ana utulivu wa akili, yani alikuwa ni mtu anajielewa kiufupi. Yeah. Hivyo ndio ambavyo namfahamu.
Ukaribu na Babu Tale, mimi Babu Tale namchukulia kama baba, na mara nyingi tukiongea hawezi kumaliza sentence bila kuiongelea familia yake, mke wake. Tujaribu kujiweka kwenye viatu vyake, pengine ungekuwa wewe, nini unadhani kinatembea kwenye kichwa chake sasa hivi?
Mambo ni mengi sana. Unajua anasema hivi viatu ni vizito alafu mpaka kikukute. Yani mimi I can feel uchungu wake, lakini bado siwezi sio ule.
Sio ule.
Yani mimi na ufeel, lakini yeye ndo anao zaidi. Alafu huu sio msiba wa leo wala kesho. Huu kwake ni msiba wa milele. Yani kwamba ameondokewa for good. So najua yuko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu sasa hivi anatakiwa play part mbili, play kama baba, play kama mama, kwa sababu mama hayupo tena. Kwa hiyo sio kama zamani ana uwezo wa kuondoka na akawa comfortable kwamba kuna mtu nyumbani. Sasa hivi inabidi yeye ndo awe yeye kwenye kila kitu, you understand? So kiukweli ni kitu kigumu kidogo. Yeah.
Pole sana. Pengine wewe upo kwenye familia, na sio tu kwenye familia, ulishawahi kuwa kwenye familia na watu ambao wako kwenye spotlight. Unafahamu how to handle hawa watu, na nishawahi kuona baadhi ya interview ya mke wake anasema Babu Tale alikuwa ni mtu ambaye alikuwa Mswahili tofauti na ambavyo yupo sasa hivi. Nimejaribu kumshape. Ushawahi kuwaza maisha ya Babu Tale bila mke wake?
Magumu sana. Kwa sababu pia Babu Tale hata ukikaa naye katika maisha ya kawaida haipiti dakika mbili hajamzungumzia mkewe. Yani haijawahi kutokea. Yani mtaongea, mtapiga story, lakini baada ya muda kidogo utasikia unajua Shamsa, unajua Mama Tale, yani lazima mzungumzie. Ni aina ya wale wanaume ambao wako proud na wake zao. Yeah, kwa hiyo kiukweli it's very hard. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine ulishawahi kukutana na maumivu ya kuondokewa na mzazi mwenza? Tuweke tena kwenye viatu kidogo.
Ni ngumu, watu hawajui kitu kimoja ni kwamba yani kuna kitu fulani, muwe kwenye mahusiano, msio kwenye mahusiano. Mtu ambaye mko na mmeshare kitu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kuna kitu kimoja kinachounganisha ambacho interest zenu ni moja. Mtatofautiana kwenye vyote, lakini mtafanana kwenye mapenzi ya kile kitu. Kwa hiyo hata kuwe na mtu mzuri kwake, kuwe na mtu mzuri kwako, lakini mtu ambaye anawaangalia wale watu ambao nyinyi mmeshare pamoja katika hali ya mapenzi ni nyinyi wawili. Kwa hiyo ni mtu ambao unamhitaji katika namna yoyote ile, kwa sababu anakuwa yani anacheza nusu yako, you understand? Yani kwamba unajua hata kama mimi sipo kuna fulani yupo, hata kama yeye hayupo kuna mtu mwingine yupo. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni kigumu na ni kizito, kwa sababu mnaangalia kitu kimoja ambacho nyinyi wote mnakipenda sawa, au labda you know, I think you get what I mean.
Chochote cha kuongea na familia sasa hivi, pengine na Babu Tale mwenyewe?
Mungu ampe nguvu. Hilo ndio ambalo la kuongea sasa hivi, kwa sababu mengine yote yako nje ya uwezo wetu. Lililotokea limeshatokea, Mungu amefanya kazi yake, tumwachie yeye, ndio anajua hekima, ana hekima katika ile ambalo amelifanya. Kwa hiyo tumuombe Mungu ampe nguvu, ampe uimara, asiumbe, isimuaffect kwa namna yoyote, na aweze kuendelea mbele.
Yeah.
Pole sana na msiba kwa mara nyingine.
Thank you.
Asante sana kwa muda wako. Tulikuwa tuna mengi ya kuongea, lakini nadhani haya tuliyoongea acha kwanza tuyaachie hapo. Asante sana.
Sawa, no problem.